Kama kawaida, mtazamaji wa 24/7, tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupasha yale yote ambayo yamejili katika anga za kimataifa na kitaifa. Lakini moja kwa moja leo utakuwa nami Sport Lady, Queen of the Pitch, kwa ajili ya kuhakikisha unapata yote ambayo yamejili viwanjani. Moja kwa moja tumekuja hapa mtaani kuzungumza na Shabani kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, na leo tutakwenda kuzungumza mambo tofauti tofauti, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na ripoti ya CAG ambayo mara ya kwanza kabisa iliripotiwa 2021, bajeti ya uwanja ambao unategemea kujengwa pale Arusha kwa ajili ya mashindano ya AFCON, ambapo ilibajetiwa kuwa na bajeti ya bilioni 187,000, lakini kuna sintofahamu zimeibuka katika siku mbili hizi na kwamba bajeti imeongezeka hadi kufikia bilioni 338.54. Habari yako?
Salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Kwanza Sports Lady, hapa sio mtaani, hapa tawini mpira pesa. Ili tawi dume kweli kweli, tawi lina misimamo yake. So tawi la kuyumba yumba. Na ukiwa mtu dhaifu huwezi kuishi katika hii ngome ngumu. Kwa hiyo na kukaribisha Sports Lady, karibu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitembelea na ndio kwanza nimekuona leo, lakini nimefurahi. Una kasauti kazuri na maneno yako mazuri. Twende mama.
Nashukuru. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ya kwanza. Tunaona kwamba bajeti ya kujenga uwanja wa Arusha ambao unategemewa kufanyika mashindano makubwa ya AFCON ama FIFA kwa mara kwanza kabisa ilitolewa 2021 kuwa ni bilioni 187,000, lakini kufikia siku mbili hizi tatu kumekuwa na mabadiliko kidogo, sintofahamu zimekuwa nyingi, mashabiki wamekuwa na mengi ya kuzungumza, bajeti imebadilika na kufikia bilioni 338.54. Hii imekaaje?
Mimi kwanza najizungumzia kama Mtanzania kwenye pesa ambazo zinatumika kwenye matumizi ya kujenga uwanja, mchango wangu upo, sababu nalipa kodi. Kodi inazunguka inaenda kwenye eneo la matumizi tofauti. Katika matumizi hayo nadhani uwanja ule umejengwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu na kwa bajeti ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo bajeti zinavyokuwa mbili zinakinzana, hata si Watanzania nafsi zetu zinatuuma, tuzungumze ukweli. Na hivi vitu Mheshimiwa John Pombe Magufuli alivikemea sana, na kuna watu wengi sana walikimbia nchi, na kuna watu wengi sana magumashi wafanyabiashara waliacha wakaenda kwenye nchi zingine, lakini baada ya baba kufariki nadhani wale mabepari wamerudi. Leo tumeona vitu vya wazi, yani ni aibu kubwa kutoka bilioni 187 mpaka bilioni 300 na something. Watu wamemega pakubwa sana. Yani hata kipofu, hata kama ndo unakula la kipofu, basi unamnyang'anya mpaka nyama aloshika mkononi. Mimi nadhani nchi yetu iko kiutaratibu na ina sheria, kuna TAKUKURU, lakini kuna jeshi la polisi, kuna usalama wa taifa, kuna mheshimiwa rais wa nchi ambaye yeye ndo alipitisha bajeti ya bilioni 187. Kama kuna ukiukaji wowote wa haki ambao umefanyika maana huo ni wizi. Sisi tunaomba sheria zichukuliwe. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze, vitu kama hivi alikuwa anatoa hukumu kwa sekunde, sio kwa dakika. Maana anaona hata dakika zikienda watazidi kufilisi zaidi nchi. Kwa hiyo sekunde ile anatoa. Mimi na uhakika kabisa tuna viongozi wenye uweledi mkubwa, viongozi wa kweli wanaitakia mema nchi yetu. Kama kuna sehemu watu wamefanya magumashi, basi sheria ichukue mkondo wake.
Lakini baada ya hiyo hesabu ya bilioni 187 ya mwaka 2021, Mheshimiwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa jana alionekana akisimama na kuzungumza kwamba kutokana na ile bajeti ambayo ilipangwa mwanzo bilioni 187 hadi kufikia leo bilioni 338.54 ni kutokana na marekebisho ambayo wanataka kuyafanya kwa ukubwa zaidi. Unafikiri bajeti ambayo walipanga mwanzo wakakaa kamati kama kamati na kujua kwamba wanataka kufanya maboresho ya hali ya juu, nini kimebadilika hadi wameongezea hii na kwa nini wamefanya kimya kimya? Maana ile ilikuwa mwanzo kwamba hadi kikao kinakaa na kuandaa bajeti fulani wanaamini kwamba itatosha kwa ajili ya marekebisho. Nini kimesababisha sasa hadi wakabadilisha hivi ghafla?
Kuna shida. Kuna shida. Marekebisho maana yake kuna kitu kimetengenezwa kinafanywa marekebisho. Haiwezekani marekebisho yawe gharama sawa sawa na uwanja mpya ambao muli budget mwanzo. Bilioni 80, bilioni 187 ukichukua na bilioni 330 na mara mbili ya ule uwanja wa gharama zake ambazo zilikuwepo.
Mimi kwa upande wangu unaona kama hilo sio kweli. Sema watu wataka kujificha kwenye kivuli. Haiwezekani marekebisho yafanane na gharama ya uwanja ambao ulishapangiwa bajeti mwanzo. Iko kitu ni kigumu. Bora ingezidi hata bilioni 20, 15. Lakini imekuwa sawa sawa na gharama ya uwanja ambao umeanzia mwanzo. Hiyo mimi nadhani kuna shida. Kuna vitu vingine sio vizuri kuvizungumza sababu hatujui wao wenyewe walivyo. Lakini kwa kusema kwamba marekebisho ya ule uwanja yametimia sawa sawa na marekebisho ya kujenga uwanja mwingine, hapo mimi kidogo siko pamoja na wao. Kuna shida, kuna shida, kuna shida, na imani Mheshimiwa Rais ana watu waliomzunguka wako sahihi na watalifanyia kazi hili, na Watanzania tutapata majibu yaliokuwa sahihi. Majibu yetu tunayohitaji, mchanganuo wa pesa za walipa kodi zitumike kama inavyotakiwa. Kusitokee watu wengine wakawa wananufaika kwa pesa za walipa kodi walala hoi kwa sababu ya manufaa yao. Leo haiwezekani marekebisho madogo yawe sawasawa na uwanja mpya, ni uongo, haiwezekani kwa kitu.
Lakini majibu sikashatoa msemaji mkuu wa serikali.
Kama yalivyozungumziwa bajeti ya bilioni 187 na ndio yamekuja bajeti ya bilioni 330 na mazungumzo yanakuwepo, lakini ukweli ya mazungumzo ni ukweli ya mazungumzo, kwa sababu kusema na mazungumzo vile vitendo ambavyo vimefanyika na vitu vili tofauti. Inawezekana mtu labda kaenda kuzungumza kuziba pale ambapo yeye anajua anaweza kujitetea kutokana na watu mipango alofanya. Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze babangu, na namtaja sana leo na kwa uchungu. Vitu kama hivi vilikuwa vikijitokeza, anahukumu kwa sekunde. Haiwezekani leo marekebisho yafanane na gharama ya kutengeneza uwanja. Kweli miaka 4 imepita, lakini wakati wanatia bajeti ile wao walikuwa juu. Nataka kuniambia baada ya miaka 4 5 na ndio imeongezeka bilioni 100 na sio kweli. So hata kama hatujui kusoma mambo mbumbu wa Tanzania, lakini upigaji ule mkubwa, yaani kwa lile nadhani Mheshimiwa Rais lazima alichukulia hatua, na ili turidhike lazima watupe majibu yaliyo kwa sahihi. Inawezekana aliyesema kasema kwamba hapa tumeweka 1 2 3 4 5, lakini majibu yao hayatoshelezi kwa bajeti ambayo ilikuwa mwanzo, na kwa majibu yao haitoshelezi. Kwa upande fulani walipa kodi tunahitaji majibu yaliyokuwa sahihi, sio hayo ambayo waliozungumza wao.
Sawa, najua kuna Watanzania wanakutazama muda huu, mashabiki, wadau wa soka mbalimbali. Je, una kipi cha kuongezea labda kwa mara mwisho kuhusiana na hii taarifa ambayo ilitolewa 2021 bilioni 187, lakini mabadiliko yamekuja kutokea siku mbili hizi na kufikia bilioni 338.54?
Mimi kwanza niwaambie Watanzania tupende nchi yetu, na katika wanaopenda nchi hii na mimi nimo. Bidhaa zangu zote nikinunua lazima nipewe risiti. Pesa inazunguka kwenye mzunguko wa serikali. Watanzania tutulie, lazima tujue bajeti ile ikoje. Asitokee mtu akaja kutupigia alafu bajeti ya miayusho. Tunataka watulize akili wajue kumezidi zaidi ya bilioni 100, na hata ukisema marekebisho haya umetoa taa ya Kichina umeweka taa ya Kituruki, sawa, na ndo bilioni 100 na haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yaani pesa iliyozidi inajenga uwanja mwingine, haiwezekani. Kwa hiyo sisi Watanzania tunasubiri majibu sahihi, hasa tuna imani na Mheshimiwa Rais. Tuna uhakika kabisa Mheshimiwa Rais yeye na ndo ule uwanja utaitwa jina lake. Usichafuliwe kwa watu kupiga pesa kupitia jina lake. Tuna uhakika kabisa Mheshimiwa Rais wa Tanzania tunamwachia hili na tutapata majibu yaliokuwa sahihi, na aliyefanya magumashi basi sheria itafuata mkondo wake.